Sasa ikatokea una malalamiko yanayohusiana na mradi, ufuate nini ili uweze kutatuliwa malalamiko yako? Kwanza kabisa unaenda kwenye ofisi ya kijiji, unamwona mtendaji na mwenyekiti, utapeleka lalamiko lako. Likimfikia yeye atatufikishia na tutalitatua. Lakini pia unaweza kuandika barua moja kwa moja kwa mkurugenzi mkuu wa TRC, yani shirika la reli, ikatufikia na tukaifanyia utatuzi. Ambapo wenyewe kama kuna mtu anaweza akasema labda nafanyaje ili hiyo barua niweze kuandika, utaenda tena kwa mtendaji, atakusaidia namna ya kuiandika na itatufikia. Lakini njia ya tatu pia ya kupeleka malalamiko yako ni kwenda moja kwa moja kwenye sehemu ya karibu ya mkandarasi. Inaweza ikawa ni kambi au eneo ambao wanafanyia kazi. Ukifika pale ulizia ofisi za shirika la reli, watakuelekeza moja kwa moja kwenye hiyo ofisi na utapeleka lalamiko lako, litatatuliwa. Lakini njia nyingine ni ya kupiga simu ya bure, ambayo hiyo simu ya bure dada wa kitengo cha huduma kwa wateja akifika atatutajia na namna ya kufikisha lalamiko lako kwa kupitia hiyo namba, atakuelekeza na lalamiko lako litakuwa limetufikia, tutalifanyia utatuzi.
Kuhusiana na hii elimu inayotolewa sasa, kwa sababu ni mpango endelevu na sio mara ya kwanza. Mara ile tulishapewa elimu karibu mara mbili tatu. Leo ni kama kujirudia. Mimi naona hii elimu ni nzuri kwa wananchi wote pia. Kwani hii ni faida ya wananchi wenyewe na serikali pia kwa ujumla.